Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiumbe chake, kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na silsila yetu ya kusahihisha fahamu, tutapendelea katika halaka kama hii kusahihisha fahamu ambayo kwamba imeenea katika jamii zetu, nayo ni swala ambalo kwamba huulizwa mara nyingi. Je, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallama ama tumfuate Shafi? Je, tumfuate Mtume ama tumfuate Abu Hanifa? Tumfuate Mtume ama tufuate maimamu? Tufuate nani haswa? Hili ni swala mara nyingi huulizwa, lakini linahitajia kusahihishwa ufahamu wake. Naam, wakufuatwa bila shaka ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu ashatuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika munacho kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakufuatwa ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini swali linakuja, tunamfuata Mtume kwa ufahamu wa nani? Kwa sababu hata mimi na wewe tunaweza kutoka tukaenda tukashika kitabu cha hadithi, tukatoa hadithi ya Mtume, tukaisoma, tukaifahamu kwa ufahamu wetu. Lakini je, ufahamu wetu ndio unaotakikana? Yule mmoja amekwenda kusoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume ameletewa mtoto akamweka katika mapaja yake, fabala alaihi, akamkojolea. Alivyofahamu ni kuwa Mtume akamkojolea mtoto, kumbe mtoto ndio aliyemkojolea Mtume. Sasa ni neno lile lile fabala alaihi, lakini utalifasiri vipi? Nani aliyemkojolea nani? Unaona? Lakini sasa ufahamu upi ambao kwamba utakuwa sahihi? Ufahamu wetu sisi wa sasa ama ufahamu wa maimamu wakubwa waliokuwa zama zile ambao kwamba wamepokea elimu kutoka kwa tabi'i tabi'ina, wakapokea kwa tabi'ina na tabi'ina nao wakapokea kwa sahaba na sahaba wamepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ufahamu wa ule ambao kwamba una sanadi, una cheni inayoungana mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hatutaki badali ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, sisi tutataka Mtume na tutamfuata Mtume, lakini swali ni kwa ufahamu wa nani katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na bila shaka fahamu za wale wema waliotangulia zilikuwa ni kubwa na pana kuliko fahamu zetu sisi watu wa sasa. Ndipo pale tunapowafata wale aima. Na swala la kusema tufuate kitabu na sunna ama tufuate maimamu, hili ni swala ambalo kwamba latumika kuchanganya watu, kutaka kuonesha kana kwamba hawa maimamu hawafuati kitabu na sunna. Taib, je, ina maana maimamu walikuwa wakifuata Taurati na Injili? Maimamu walikuwa wakifuata nini? Rudi katika vitabu vyao vya fiqhi uangalie wanapotaja hukumu ya kitu, wanarudi katika kitabu na sunna ama hawarudi? Kwa hivyo aima wote wapo katika kitabu na sunna, na twasema hatutaki badala ya kitabu na sunna, tunataka Qur'ani, tunataka ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wala hatutaki badala ya hivyo vitu viwili, lakini kwa ufahamu wa nani? Hapo ndipo tutakhtalifiana. Sisi tunakwenda kwa ufahamu wa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Sisi tuenda kwa ufahamu wa maimamu wale waliotangulia ambao kwamba walipokewa kwa kabuli na umma, kila mmoja akawakubali, sio kwa fahamu za watu ambao kwamba wako katika zama zetu, wachukue masail wafahamu ayat na ahadithi kwa ufahamu wao, kisha wawe watalazimisha kuwa hiyo ni dini. Na mbaya zaidi ni pale mtu anapofikia kiwango akakwambia ukini khalifu umemkhalifu Mungu na Mtume, ama ukienda kinyume na vile anavyoitakidi yeye, utasikia anakwambia huyu bwana amemkhalifu Mungu, huyu amemkhalifu Mtume. La, hajamkhalifu Mungu wala hajamkhalifu Mtume, amekhalifu ufahamu wako katika maneno ya Mungu na katika maneno ya Mtume. Amekhalifu ufahamu wako, hajamkhalifu Mungu na Mtume.
Kama vile wewe una ufahamu wako na yeye vile vile ana ufahamu wake mwingine tofauti katika maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, na sote tunaogelea katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inayosema man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake kheri anampa fahamu katika dini. Na ile fahamu mipaka yake inatofautiana, fahamu hazipo sawa kimaumbile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nayo. Na fahamu za wale wema waliotangulia kama tulivyosema ni fahamu ambazo kwamba ni bora zaidi. Kwanza zipo karibu na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, pili ni katika karni zile ambazo kwamba mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallama alizishuhudilia kuwa ndio khairul quruni, ndio karni bora. Tatu, zina sanadi na silsila na cheni ambayo kwamba inaenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo usimchanganye mtu kamwambia tumfuate Mtume ama tumfuate Shafi, tumfuate Mtume kwa ufahamu wa Shafi. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.